Sasa kilichonishangaza nikaona yule mhudumu wa pale amekazania mimi ndo niende, na akawa nawaziwia wale wengine wasiende, nianze mimi. Nikawa najiuliza huyu mtu kaleta taarifa ipi? Kaleta taarifa ya kupokelewa kwa hizi karatasi au kaleta taarifa tofauti na hiyo? Mbona hawa watu wameshupalia mimi ndo niende kule, kuna nini? Na huyu anashindwa nini kuipokea hii karatasi mpaka niende kule? Basi nikaona mshangao, lakini ikabidi nisubiri kwa sababu nishafika kule madhabahuni. Basi nikakaa. Baada ya muda alipoenda mchungaji, wakaenda kumtoa, akamwambia huyu mchungaji, tuachie huu muda, kuna mgeni yule ni mgeni rasmi kwa niaba ya huyu bwana, amuone mtumishi. Sasa wewe utamwata baadaye au hata kule nyumbani anakokwenda, basi nitamtabadilishia mawazo. Baada ya hapo nikawa amenyanyuka yule bwana, nikapewa kile kitu, nikamwambia niende nikakae, nikaenda. Sasa nikawa nimeageuza majini, nimeyaweka kwenye mafundo ya miguu huko chini, nimeyafunga huko chini. Na nikifanya hivyo jini hana ile hisia yoyote ile, hata kama ungeomba hawezi akapanda wala kupagawa, hata kama ukinigusa na kwa niko salama kabisa. Basi nikawa nimekaa nimetulia. Sasa niliponyosha miguu nikawa nachungana na miguu ya yule mhubiri tusigusane miguu. Basi nikafanya hivyo, akanyosha miguu kwa huku, mimi nikanyosha upande wa pili miguu yangu. Tumepiga story na yule, nikawa namhadisia shida yangu na nini, ikabidi nitoe shida nyingine ambayo haikuwa rasmi. Na ile ilikuwa imesababisha nipeleke vile vikatasi nikaanza kuieleza. Mwisho kabisa ndio nikamwambia hivi, naomba kuuliza, inawezekanaje mlokole kumwombea Muislamu apate baraka na ikawezekana kupokea baraka hizo? Akaniambia ni vitu viwili. Inawezekana. Akasema kuna vitu viwili, kuna baraka na wokovu. Baraka ni vitu vya mafanikio, wokovu ni mafanikio ya rohoni. Kwa hiyo baraka ya mwilini ya vitu vinavyoonekana inawezekana kabisa kumwombea mlokole, mlokole kumwombea Muislamu na akapokea zile baraka, inawezekana kabisa. Nikamwambia hiki kitu sikiamini kama kinawezekana mtu akaombewa na dini nyingine tena imani tofauti afu ikawezekana baraka kwake, hiki kitu sikiamini. Akasema kama ukiamini basi usifanye, lakini laiti kama ungelikuwa na imani basi ungewezekana kabisa kubarikiwa kabisa na ukatoka level ulionayo ukaingia level nyingine. Sasa ambapo ningemwambia mimi nahitaji uniombee niboreshe mazingira ya uganga, kwa sababu ndio kiu yangu kubwa ni kuwepo kwenye mazingira ya uganga mkubwa kushinda waganga wengine, ndio kwa kiu yangu. Nikaogopa kumtamkia, nikawa basi naomba uniombee haja ya moyo wangu iwe kama ninavyotaka. Nikaishia hapo hapo, sikumwambia kwamba atakuwa naomba ili uganga wangu uwe na nguvu au uwe na tija kubwa, sikumtamkia. Nikaishia hapo. Sasa wakati anasema niombee, moyo wangu nikasikia unakataa ile hali ya kuombewa. Nikamwambia, akasema basi ni kuombee. Nikamwambia sio kwa leo, sio kwa leo, nitakuja kesho na mke wangu, kwa sababu swala langu hili linahusiana na familia. Lakini kama angeniruhusu kuondoka ilikuwa ndio mazima, nisingerudi. Maana nimeshaona moyo wangu haupokei kile kitu nilichokitamka, nilisikia maumivu na naulizwa kwa nini unaomba kitu cha namna hii. Kwa hiyo alivyonipa fursa ya kunihoji, nikamwambia hapana, sio kwa leo. Kesho nitakuja na familia yangu, au wewe ufike kwenye familia yangu tuombee pamoja na familia yangu. Huwezi, basi mimi nitakuja na familia yangu. Akasema basi haina shida, kesho nakusubiri, karibu tubadilishane mawazo, nitakuombea. Sasa akabadilisha mkao, sasa akanyosha mguu, akanigusa kwenye jicho la mguu, ndipo pepo zikakurupuka kutoka kwenye miguu zikapanda juu, na ndipo akanigundua kama mimi na mapepo. Ndio kwanza kuniambia leta mikono, nikampa mkono, akanigusa kwenye viganja vyangu. Nakumbuka nilifanya hivi, akaingiza viganja vyake humu, tukagusana, akavibana vidole vyangu namna hii. Akaanza kuniambia nitamke, sijui asema Bwana Yesu, sijui asema kwa jina la Yesu, sikumbuki, kwa sababu tayari akili ilikuwa inaanza kupoteza uelekeo. Kwa hiyo nilikuja kupata fahamu, nakuta niko kwenye mazingira ya ajabu sana. Nilishachubuka sana, nguo zimeraruka, niko hovyo. Na zile shanga hirizi nilizokuwa nazo zote Hakuna. Sasa nilipata fahamu pale uwanjani, nilikuwa nimebaki peke yangu na walinzi tu wawili niliowapata pale. Nikawaita, nikafikiria labda na wao ni wahudumu kwenye mkutano ule, maana nilipata fahamu majira kama ya saa 6 kuelekea saa 7 usiku,
Kutoka saa ngapi hapo?
kutoka saa 12. Sasa nilipopata fahamu nikawaita, nikawauliza vitu nilivyokuwa navyo mfukoni, wakanipa simu mbili tu. Nikauliza nilikuwa na wallet, ilikuwa na pesa, ambapo ningemwambia ilikuwa na hirizi pia, nikaogopa. Nikamwambia ilikuwa wallet ya rangi kadhaa, iko wapi? Akaniambia hivyo vitu sikuviona, nilivyoviona ndio hivi nilivyokukabidhi. Swala la fedha, sema mbona wallet haikuna na fedha hakuna, ikoje? Kama iko kwenye wallet maana yake aliye na wallet ndio atakuwa na fedha hizo. Nikamwambia kuna kitu kingine nilikuwa nacho kwenye mfuko wa kushoto sikioni, nani amechukua? Yaani tulivyovikabidhiwa ndio hivyo tulivyokukabidhi na wewe. Sasa wengine wameenda wapi? Sisi hatujui. Wapigieni simu waje, ni na sababu za msingi kwa hoji vitu vya namna hii. Ni vya muhimu sana kwangu hivi vitu. Wakasema sisi ni walinzi tu, sisi sio Wakristo, sisi tuna imani zetu, sisi ni walinzi na mlinzi ni yeyote yule. Kwa sisi maskari. Sema kwa nyinyi maskari Basi ikabidi nikachukua ile simu yangu nikatafuta namba ya kiongozi wangu mkubwa wa dini ili nimpigie aje anipe msaada. Nikamwambia rafiki yangu, kiongozi wangu, nimekosea kwa bahati mbaya, sikuwa nimepangilia mimi kuja huko Warokole, nimekuja kwa bahati mbaya tu. Kwa hiyo nahitaji msaada wako, uje unisaidie, niko uwanja wa Umoja, nahangaika huku, nateseka huku. Sahau hata kama basi yapo mabaya niliyokufanyia, lakini msaada wako leo kwangu ni wa muhimu sana, niokoe kwenye mazingira haya. Nilipoiandika ile message, nilitumia kuandika message, sio kupiga. Nilipoiposti ile message ikaenda kwa yule mhubiri. Nikasubiri majibu, hakuna. Nikasema labda nitakuwa nimekosea namba nini. Nikaiangalia message kwenye ile mabaki ya message niliyomtumia, na mbona nimemtumia shehe wangu. Sasa shehe mbona hanijibu? Nikarudia nikaandika message ya pili, nikatuma, ikarudi pia kwa yule mtu mhubiri. Ya tatu nikaandika ya kulaumu, kama haiwezekani kunipa msaada nijibu, nitumie akili zingine, sio unikalie kimya. Basi yule mhubiri ikabidi awapigie simu wenyeji wake, wakaituma gari ya kuja uwanjani tena kuja kunitazama. Ndio akanikuta na gagaa pale uwanjani. Sasa wakati huo sijaukagua mwili wangu, naona nilikuwa nimelala chali. Wakati nashituka nilikuwa niko kifudifudi, nikajigeuza nikawa chali. Nilikuwa naandika message, nilikuwa niko chali. Sasa ilipoingia gari wakaniambia njoo twende, upande twende. Kugusa mkono kuutoa kifuani niweke chini, shida. Yaani kama vile mkono hauna uhai. Sogeza mguu unajinyanyua ngangana nisimike mikono basi nikae, ikashindikana. Ikabidi nianze kuwaita, nikasikia na sauti inapotea sasa. Nikaanza kutumia ishara za kuwaita kutumia mikono, ndo akaja akaninyanyua, mara sauti inakuja, mara sauti inapotea, mara sauti inakuja, mara sauti inapotea. Basi wakanichukua, wakaniingiza kwenye gari yao, wakaniambia wanipeleke nyumbani. Sasa kwa kuwa dhamira yangu haikuwa ya kuokoka, mimi kwa ya kupambana na yule bwana, nikasema hawa bwana niliyowaita, niliyemuita si yule aliyekuja, hawa waliokuja ni wale wale wabaya wangu warokole. Nikaona sasa okay, wakamwambia tupite hii njia ya shortcut. Wewe uliniambia unachema kaburini, tupite huko tutokeza sehemu fulani. Nikamwambia hapana. Mkinipitisha huko nitashindwa kujua nyumbani. Macho yangu kuona mbali sasa ni kudogo, na huu ni usiku na taa zinamulika kule sito pafaulu. Kwa hiyo tupite mzunguko huku, tupite barabara kubwa, tutokezee makaburini ndio tushuke, ndio tutapata nyumbani. Lakini dhamira ya kuambia tupite kule makaburini ilikuwa nikifika maeneo ya pale makaburini niite nguvu nyingine ya kuja kunisaidia nipambane na hao watu. Wakati huo nasikia yani kutoka kiuno, kwenye kiuno kushuka chini, najihisi kama vile miguu sina, Mpaka yaani nafika tu napapasa naisikiza miguu, nikishika hivi nasikia kama vile nimejigusa, lakini kujitambua kwamba huku chini kuna miguu au kuna kitu gani si. Yaani si kama vile niko nimebaki na tumbo tu na kifua. Basi nimesumbuka na hali hiyo. Nilipofika pale makaburini, nilipiga kamrusi kidogo, nikafinya vidole, nikanyanyua tena juu. Niliponyanyua vile vidole nikaitia nguvu, nikasikia mwili ukawa vizuri. Kwa hiyo na ile kuchechemea, kujisikia mimi kama vile siko na miguu na nini, maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, vyote vikaisha. Nikawa niko vizuri. Kwa hiyo hata kushuka pale, kwa kuwa walinipandisha wakinishikilia, nilikanyaga chini, wakawa wamenishika miguu, nikachechemea chechemea, nikafika nyumbani. Walivyoondoka nikaanza kupanga wake zangu. Nikamwambia sasa wake zangu, sikieni niwaambie, ninao mke zaidi ya mmoja.
Okay.
Nikawaita mke wa kwanza na wa pili niliokuwa nawafanya nao shughuli. Kama sasa kuna kitu nitokea kule uwanjani, nimekutana na hili na hili na hili na hili na hili, nikawahadisia hali halisi ilivyokuwa. Sasa hawa mabwana wameniahidi kesho asubuhi wanakuja kuibeba ofisi yangu ya uganga. Wameniahidi hivyo. Sasa nahitaji wakifika tupambane. Wewe utasimama nafasi fulani. Vifaa vya vita hivi hapa nikamkabidhi. Utapambana nafasi hii. Na wewe utapambana nafasi hii. Mimi nitasimama sehemu fulani. Nikawapa maelekezo na jinsi ya kufanya ila pambane, nikamaliza. Sasa tumesubiri wale watu watakuja, waliahidi saa 2, saa 3 watakuwa wameshafika. Saa 2 ikapita, saa 3 ikapita, saa 4 na madakika mengi tu. Nikamwambia hawa warokole watakuwa wameshaona ninachokifanya hapa nyumbani, ndio maana wameogopa kuja. Kwa hiyo nendeni kwenye shughuli zenu. Wanatoa mguu wanaondoka, tena gari inafika kuja kunichukua. Bwana samahani Abdalla, tulichelewa kufika kulingana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, gari iligoma, tukatafuta, kwa hiyo tukatengeneza ikashindikana, kwa hiyo kuchukua gari nyingine. Kwa hiyo beba vitu vyako tuondoke. Sasa pale amebaki mwanamke mmoja aliyekuwa anaishi kwenye ule mji. Nikampa ishara, nilikuwa nimeshamwambia, nikamwonyesha ishara akatengeneze. Akishamaliza kutengeneza ndo aite watu waingie ndani ili tuwamalizie mle ndani. Aliingia mle ndani, akazunguka ofisini, akakaa kimya. Alivyotoa uso nje, nikamuuliza, akaniambia, akanionyesha uso hivi. Nikajua ameshamaliza kutengeneza. Nikamwambia tuingie ndani basi ukaiangalia ofisi yenyewe iko humo ndani. Tukaingia mle ndani. Nikamwambia ofisi ndio hiyo. Mimi narudi nyuma ili nijipange kile ambacho ningekifanya mimi. Yule bwana akaniambia, bwana Abdalla, wewe njoo ukae bwana huku, njoo ukae huku nje bwana, njoo ukae huku. Kwa hiyo akawa amenitoa nje. Na nikajua pengine hata nikitoka nje hamna shida, yule bwana aliyomo ndani atapambana, kwa sababu nishamuelekeza. Nikaona wakabitupa makopo, wakabeba vile vitu na kile ambacho nimemwambia akishike yeye asiwape, akawakabidhi. Sasa yule aliyebaki kule nyumbani aliyekuwa upande wa pili ambaye aliondoka, ndio kwa baba alikuwa amebeba silaha kubwa, na kwake ndiko alikuwa amewekeza vitu vikubwa. Maana kwenye ofisi waganga wenye uwezo mkubwa huwa anakuwa na ofisi zaidi ya moja. Kuna ofisi ambayo inashughulika na tiba tu, kuna ofisi ya kuratibu mambo yake na mawasiliano na vitu vyake, na kuna ofisi ya ubaya. Lazima awe na ofisi tatu. Sasa nikajua yule aliyeko kule ndio yuko kwenye ofisi kubwa ambayo ni kubwa ya hii walioibeba. Atakapokuja atakuja pambane sasa. Nikampa kimeseji, nikamwambia yule bwana ameshafika, njoo na ule mzigo na uje umeshajipanga moja kwa moja, maana wameshaanza kukusanya vitu vilivyoko huku. Akaja akanikuta nimekaa hapa kwenye mwembe. Akanitazama, akanitazama, nikamuona kama vile macho yanamlengalenga machozi. Namuonyesha ishara ya kupiga, namuonyesha ishara ya kupiga. Nika amesimama tu, ameganda amesimama. Nikachukia, nikanyanyuka ili nikamnyang'anye nipige mimi mwenyewe. Akamwambia mama karibu. Akasema nikombe tena huu mzigo wa mzee. Sasa alivyosema nikombe tena huu mzigo, naenda sasa nichukue. Wakampokea wale wale wakatupa kwenye ule mzigo mwingine. Kwa hiyo sasa na ile ndio kama wangechoma vile vile vitu vingine ikabaki ile, maana yake ofisi ilikuwa imebaki nayo.
Wakachukua silaha kubwa.
Ile ndio kwa ofisi kubwa, taarifa zote za kuzimu, mambo yote makubwa ya kutengeneza majini na kutupa majini ilikuwa inaishi kwenye ofisi ile. Kwa alipokabidhi ile ofisi, Nikajua hata nikisema nikibaki na uganga sitakuwa na uganga. Kwa hiyo kwa lugha nyingine kambi imetekwa. Ndio hapo sasa nikasikia kama vile nadondoka chini, nikaingia kama vile kama paralyze. Ndio wakaanza kukemea sasa. Waliokemea ndio wakapanda majini na kaanza kutoa nasiri, ndio kupatikana kwa wokovu wangu. Kwa hiyo mimi niliokoka kwa mazingira kama hayo, lakini humu katikati kuna vitu vingi sana mimi nimepitia, siwezi nikapitaja kwa siku moja. Itakuwa ni vigumu. Kama Mungu akijalia, tukipata muda mwingine tutakuwa tunaendelea kuongea vitu vingine. Kwa hiyo kuokoka kwangu kulipatikana kwa mazingira kama hayo. Ndio nikachukuliwa nikapelekwa kanisani, nikatolewa kanisani tukaenda uwanjani, na siku vinachomwa vile vitu ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 5 saa 11 jioni ndio vilichomwa uwanjani.
Uwanjani.
Na kwa hiyo kwa ufupi tu ni nafikiri hiyo ndivyo ilivyokuwa kwa kufika hatua ya kuokoka kwangu.
Sawa sawa. Na ilikuwaje mpaka ukaamua kuokoka sasa baada ya hapo? Yaani baada ya kuwa umechukuliwa vitu vyako ukapelekwa uwanjani, yani we mwenyewe ilikuwaje? Kulikuwa na wepesi wowote ambao ulikuwepo hadi kuokoka au kulikuwa na ugumu mwingine wowote hapo katikati?
Baada ya kuwa nimetia nia sasa ya kuokoka.
Baada ya kuwa umechukuliwa vitu vimepelekwa pale na umekubali kwenda uwanjani, kulikuwa na ugumu wowote ama ndio ilikuwa safari ya moja kwa moja sasa na
Ugumu ulikuwepo na mpaka dakika hii ugumu unaendelea kukutana nao. Ugumu uliokuwepo siku ya kwanza kabisa baada ya kuona kwamba sasa kuna kila sababu, maana ukishatekwa lazima ushikamane na yule aliyekuteka. Kwa hiyo baada ya kuwa nimetia dhamira ya kuokoka, nikamwambia wake zangu sasa tukubali kuokoka, na hata kama kuna vitu vilivyobaki humo ndani vichomwe. Nafikiri mzigo wa pili ulichomewa nyumbani, vilivyokuwa vimebaki baki. Kuna vilivyokuwa vimebakiza kwa niaba ya matumizi yao, dawa za kutibu watoto na vile vya kinga kinga na nini, kwamba kinga za mvua, kinga za mambo mengine madogo madogo ya kutupiwa vimajini kadhalika, walikuwa baki navyo kama sehemu ya msaada wao wao wenyewe wanawake. Lakini niliwaambia sasa kwa hatua hii tuliyofikia kuna kila sababu tuokoke kama kumaanisha kuokoka. Kwa hiyo tuliwaita mara ya pili, wakaja wakavichoma. Baada ya hapo ndipo majini yalipoanza kuona kwamba sasa nimetia nia ya kuwakimbia, wakaanza kufyeka mazingira ya kipato, ambao mpaka dakika hii ni kwenye mazingira magumu kwenye swala la kipato. Na nakumbuka siku moja ilikuwa siku ya Alhamisi, kama nilivyokuwa nikishazoea wakati ule bado nilikuwa nafanya shughuli za uganga. Siku ya Alhamisi nilikuwa nakuwa na funga ya suna kwa ajili ya mambo yangu. Usiku ule wa Alhamisi kuamkia siku ya Ijumaa, walitokea majini wakiniambia, ya Abdallah, ya Abdallah, ukweli umeikimbia imani ambayo ingekufanya uwe tajiri na kuonekana katika uso wa dunia kwamba wewe ni jabali, lakini sasa umeingia katika hali ya kufukalika, na ni kweli utafukalika. Nikakumbuka neno moja aliloniambia mchungaji wangu, akaniambia kila unapokutana na kitu kigumu kemea kwa jina la Yesu, kemea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nilipomuona yule jini nilianza kukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nilipomtazama yule jini alikuwa anawaka moto, unawaka kwa fujo sana mdomoni mwake, halafu anavilingisha jiwe kama rangi ya kijani ya kung'aa sana. Akaniambia, Abdalla, unaiona mali uliyoikimbia, unauona utajiri ulioukimbia, umeukimbia utajiri huu na hutokutana nao, utakufa maskini wewe. Nikaendelea kukemea kwa jina la Yesu, nikakemea kwa jina la Yesu, basi yule jini akawa ameondoka. Baada kama dakika 10 15 akawa amerudi, akarudi wako na wengine wageni wane na yeye watano. Basi nikaendelea kukemea vile vile. Yeye alivyorudi aliwatanguliza wale wane, yeye akabaki pembeni mkono wa kulia wa wale wane kwa nyuma yao. Nikakemea, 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 wakashikamana wawili, wengine wawili wakashikamana, wakaacha gepo pale katikati. Walipoacha gepo pale katikati, nikaiona nyumba kwa mbali niliyokuwa nimepewa ramani kwamba utajenga ramani hiyo, kwa sababu nilikuwa nishapata na ardhi hapa Kasulu ninayo, lakini ile nyumba nikalivyoionyeshwa, nikaambia hiyo nyumba umeiona, iangalie vizuri, ione kwa mara ya mwisho, hutokutana nayo tena. Na baada ya hapo kunionyesha ile nyumba, ukanionyesha nyumba ya uganga ambayo itakiwa ijengwe kwenye kiwanja hicho Mara nilipokuwa nimeonyeshwa pa kuijenga, nikaionyeshwa tena nyumba na ikajifungua. Nilipokuwa naendelea kukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, basi ikajifungua. Nikayaona yale mawe yaliyokuwa yanavingira kwenye jiwe, kwenye mdomo wa yule jini, yamo mengi mengi sana kwenye ile nyumba ya uganga. Kaambia Abdalla, tazama mbele kule, unaona nini? Mimi sikumjibu yule jini, nikaendelea kukemea kwa jina la Yesu. Hayo unayoyaona ni utajiri mkubwa sana. Hayo mawe yana thamani kubwa sana kwa hapa Tanzania. Hakuna jiwe jenye thamani hapa Tanzania kama hilo. Unaona ni mawe ya thamani sana. Ona yalivyorundikana nyumbani mwako. Hizo ndio utajiri ulikuwa unakwenda kuupata wewe. Lakini utazame kwa mara ya mwisho, hutouona tena. Kwa yule jini akawa amepotea. Nikamwambia mchungaji, wakaenda kuwa na tunashirikiana kuomba na kuniombea. Na mara ya mwisho nikaja nikakutana na kitu kingine. Baada ya kuwa nimekuwa kwenye ziki kubwa sana ya kipato, nafika hatua nakosa fedha ya mahitaji, ukaanza kunirukia wake zangu na kuanza kunitukana mambo magumu kwamba sasa mlango gani uliopitia huu, sasa tunaanza kufa njaa, sasa sisi ndio tukahangaike tukafanya biashara hizi za kubeba vichwani na kadhalika ndio tupate kula. Sasa umebaki wewe unabaki unapokea, sio tena kutafuta, umebaki na mtu wa kupokea. Kaanza kukutana maneno magumu ya kunivunja moyo, kukatisha tamaa. Nikaambia lakini tuna kila sababu kuweka subira, maana kule kwingine tulikuwa na neno moja tunasema inna Allaha maswabirina, kwamba yeyote mwenye subira atafuatana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu au atatenda mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Pasipo subira haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo haya yanayotukuta, ipo siku tutakutana na mazuri pia. Basi tumeenda kwa mazingira kama hayo. Siku moja usiku nikapata ndoto, jini yule alikuja kwa design ya tofauti sana, kwa kujificha mno. Alikuja kwa sura kuniambia, Abdalla, sasa unatakiwa ufungue kanisa, utafungua kanisa fulani na kanuni ni hii. Nikamwambia sasa nikifungua kanisa mchungaji ni nani? Akasema utakuwa mchungaji wewe. Nikamwambia mimi sijisikii kuwa mchungaji, sijisikii kuwa mchungaji na sina ndoto ya kuwa mchungaji. Aliponing'ang'ania sana nikamwambia hivi wewe unayeniambia kwanza ni nani? Ni Mungu, ni malaika au ni nani? Ni jini? Na kama ni jini, ni jini nani? Akaniambia, alitumia sijui jina gani, sijui mimi ni Bwana Mungu, sijui ni yeye fanyaje. Nikamwambia sasa kama wewe ni Mungu, naomba vigezo vya kama wewe ni Mungu unatamka hayo, naomba vigezo. Basi akapotea. Baada ya muda akarudi kwa design nyingine na kwa maneno yale yale. Nikashituka. Nikamwambia hii formula tulikuwa tukikaa vikao kuzimu, namna ya kubadilisha sauti ili kuwapoteza warokole kwa ajili wanapokuwa kwenye maombi na nini, namna ya kupokea nguvu nyingine tofauti na nguvu ya Mungu. Na mtu anatoka kwenye maombi amechanganyikiwa, anapokea kiroho ambacho sio roho ya Mungu na kufungua makanisa ambayo sio ya Mungu. Nikavikumbuka hivyo vitu. Nilipovikumbuka kwamba kwenye vikao kule tulikuwa tukivijadili hivi vitu, nikamtega yule jini. Alivyorudi nikakemea kwa jina la Yesu. Nikakazana kukemea, kukazana kukemea, akawa amepotea. Alikaa kama wiki hivi, hafa karudi akaniambia, sasa tunakupa fedha za kununua kiwanja za kujenga ile kanisa tulokuambia. Maana una shida, tutakupa fedha kujikimu kwenye shida yako na tutakupa fedha kununua kiwanja mjini. Angalia senta ya kati ya mji wa Kasulu, nunua kiwanja, jenga. Ukimaliza kujenga uwezeke, ufanye usafi, fanya kile chochote kinachowezekana, nunua vyombo vya muziki, hafu anze kuhubiri. Usianze kuhubiri kabla ya kufanya hivi vitu. Nikamwambia sawa, nimekuelewa, naomba kanuni za ibada zikoje? Akanipa. Sasa kwenye zile kanuni nikazitazama na formula ya kule na jinsi nilivyotazama na mavazi niliyoambiwa ya kuvaa, kuna uniform za kuvaa kama vile waenda shule. Nikaambia hapana, umenidanganya kwingine, sio hapo. Kwa sababu kule mlinifundisha ninyi wenyewe na wewe unarudi kwa sura hii, huwezi kunidanganya mimi, labda kwa design nyingine sio hii. Nikamwambia nimekugundua wewe ni jini fulani, toka kwangu kwa jina la Yesu. Basi ile hali ikawa imepotea na namshukuru Mungu mpaka dakika haijarudia.
Kwa hiyo tangu uokoke mpaka sasa, kitu gani kikubwa ambacho umekigundua? Tofauti gani ambayo umeigundua kati ya upande huu na upande huu?
Tofauti iliyopo ni kubwa. Tofauti ya kwanza ni kuona miujiza pasipo gharama. Nimekuwa tukifanya miujiza kwenye uganga baada ya kutengeneza vitu vingine vyenye fedha au vilivyopatikana kwa gharama. Lakini kwenye urokole mtu anatamka kwa maneno, muujiza unatokea au kitu kinafanyika kwa kutumia maneno. Huu ni muujiza wa kwanza ambao nimeuona, ni vitu vya tofauti sana kwenye upande ule nikokuwa mimi. Sehemu ya pili, ukweli maisha ya mtu aliyeokoka, nimekuwa nikiangalia mfano kwenye swala la kinga. Swala la kinga ya mlokole na kinga ya mtu anayekwenda kwa mganga wa kienyeji ni vitu viwili tofauti. Kinga ya mlokole mimi nimeitafiti. Kama ukichukua kile kipande cha kwanza cha yule mtu niliyokuwa namtafuta ili aasi, nimesumbuka kwa kiasi kikubwa sana mpaka kufikia stage ya kumzofisha. Nimesumbuka sana. Lakini kwenye uganga wa kienyeji mtu anapokupa kinga, akikutana na mchawi mwenye fikira zilizokamilika na asiye na huruka ya kupiga, mwenye utafiti, hata asumbuki na wala haumii, hawezi kukutana na madhara yoyote yale, kwa sababu ataitafiti ilitengenezwaje, anaitengeneza vile afa anaivunja na anaingia kwako. Na hata sipofanya hivyo, zipo dawa zenye kuzuru dawa. Unaona, kuna dawa zenye kuzuru dawa na kuna dawa za kuhuisha dawa zilizokufa, yaani za kuzikupa tena uhai, zirudi kwenye uhai. Ndivyo zilivyo kwenye swala la uganga, iko hivyo.
Sawa. Na huwa kuna elezo kwamba kuna uhusiano kati ya wachawi na waganga. Hili lina ukweli wowote kwamba kuna maeneo ambayo wanafanana ama wanashirikiana?
Swala la mganga kushirikiana na mchawi na swala la mchawi kushirikiana na mganga, hili iko hivyo, wanashirikiana kwa sababu zifuatazo. Mganga anapokuwa kwenye shughuli za uganga, huwa kuna vitu vinavyotakikana ambavyo mganga hata kuja nini hawezi akavipata. Huku Kigoma wanatumia neno vikomero, sijajua kwingine wanatumia neno gani. Vile vikomero ni vitu vinavyotokana na mifupa mifupa ambavyo mganga hawezi akavipata. Kwa hiyo mara nyingi anakwenda kwa wachawi kama kwenda kununua kwa wachawi wale, na wachawi wanakuja kwa waganga kutafiti yule mtu anayetakiwa kuuawa. Kuna sio wachawi wote wenye macho, wachawi wengine wanategemea macho ya waganga. Mganga atazame, akishatazama amtafiti kwa kina yule anayetakiwa, amweleze yule mchawi, huyu unayemtaka alikula hiki, alikula hiki, humuwezi bila kufanya hivi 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 hivi. Kwa hiyo ili umfikie, anza kuvunja hiki, uvunje hiki, uvunje hiki, mlango utakuwa wazi, utafika kwake. Kwa hiyo ndivyo muungano wao ulivyo.
Yeah. Na wakati unawahudumia watu katika masuala ya uganga, umegundua kabisa kwamba ni kitu gani hasa ambacho walikuwa wanakipata pale kwako? Ilikuwa zaidi ni uponyaji ama labda matatizo kuongezeka zaidi?
Swala la tiba, kuna mihimili mitatu. Kuna swala la kutibu magonjwa nyemelezi, magonjwa yanayotokana na hali ya hewa, na kuna swala la kutibu vitu vinavyotokana na mashetani, na kuna vitu vya kutibu vinavyotokana na neno kwamba uchawi. Sasa uchawi ni kitu gani? Uchawi ni jini ambalo ukija tena ukauliza swali, uganga ni kitu gani? Uganga pia ni majini. Kwa hiyo uchawi ni majini, uganga ni majini. Kwa hiyo hivi vitu vinashabahiana sana, kwa sababu vyote taasisi ni moja. Kwa hiyo tunaposema kwamba kutibu, unatoa au unaingiza au unafanyaje? Kutibu mara nyingi kuna kutibu kwa design kuu mbili, kuna kutibu kwa dua, kuna kutibu kwa kutumia mizizi. Anayetibu kwa dua siwezi nikapaelezea sana huko kwa sababu sikupabezi sana kulingana na mazingira, na nisingependa kupaelezea sana kwa sababu ya usalama wangu pia.
Zaidi nizungumzie upande wa tiba asili tu. Kwenye upande wa tiba asili kuna kitu wanasema kwamba kwenda kumtoa jini. Jini anapomwingia mtu au anapotumwa na mchawi kumwingia mtu, huwa kuna aina za jini aliyetumwa. Lazima mtazame huyu ni pembe na ni pembe gani, na huyu mchawi alilenga nini? Alilenga kumuua, alimlenga kumpa ulema, au tatizo tu la kumsumbua tu, akae na tatizo la kumsumbua tumboni muda mrefu lakini asife. Halafu akishabaini yule mganga kwamba huyu mtaalamu aliyetengeneza hiki kitu alilenga hivi, anatengeneza kitu kingine cha kwenda kukisukuma kile kitoke.
Okay.
Kwa hiyo kile kinatoka, kinawezekana kilicho alichokituma kitoe kile kitu kikatoka, lakini hivi vitu bado vitakuwa na mawasiliano pia. Unaona, vitakuwa na mawasiliano. Mganga yule anapokuwa amefika hatua akawa na njaa, anaweza kukirudisha ili urudi tena kwake. Maana ukitakapopata tatizo lingine, japo halitorudi kwa sura ile, maana likirudi kwenye sura ile utasema kwamba mganga gani sasa alinitibu hapo nikarudi tena kuugua ugonjwa ule ule. Maana hutomheshimu, utaona kama vile ni mbabaishaji. Kitarudi kwa sura tofauti na ile. Sio, utakuwa umenielewa. Kwa hiyo inawezekana kutolewa, inawezekana kabisa ikatolewa, lakini milango yake yule bwana atabaki na kumbukumbu yake kwamba hii kazi ni ya fulani, nilitolewa kwa mazingira kama haya. Kwa hiyo anaweza kwa wakati mwingine atakapokuwa anahitaji anaweza kukirudisha. Unaona? Sehemu ya pili, kuna majini wanayachukuaga makaburini, ima njia panda, wanawarushia watu. Kwa hiyo anaweza kumrudisha pale njia panda, akamrudisha yule jini kwa kumuomba ashuke arudi nyumbani kwake. Si sawa? Sasa pindi yule jini atakapoona kwamba niliombwa, labda alitarajiwa labda muda, ninakuomba urudi nyumbani kwako, utarudi kwenye nyumba yako baada ya miezi kadhaa au muda fulani. Anaweza kawa alimtamkia hivyo, vinategemea na fundi mwenyewe aliyetengeneza ile kazi amefanyaje, au anamshusha pasipo maneno yote kwamba rudi kwenye nyumba, mji wako utakaa kwa muda wa siku kadhaa. Kwa hiyo anaweza kutoka kwenye mwili wa mgonjwa akarudi kwenye nyumba yake, lakini pindi atakapojisikia kurudi kule atarudi kwa wakati wake.
Sawa sawa. Na pia kuna kitu umekizungumzia hapa kwenye ushuhuda wako kwamba kuna sehemu ambayo ulitamani kwenda na hatimaye ukafanikiwa kwenda, panaitwa kuzimu. Na lakini kuna kwenye Biblia inaelezwa kwamba kuzimu ukienda huko hauwezi ukarudi tena, ukienda ndio moja kwa moja. Sasa hii kuzimu ambayo unaizungumza na ya kwenye Biblia vina uhusiano ama kuna tofauti?